Thai thathaiya Ngai thai.
Shikwa tumetiwa mbaroni kwa wenzetu na hawana hatia, hawana makosa yenye wamefanya, juu wao wanafuata utamaduni yenye tuliachiwa na baba yetu Gikuyu na mama yetu Mumbi. Hiyo ndio tunafuata. Kwa hivyo ndio maana tunasema serikali tunamuomba sisi tuachiliwe, tuendelee na utamaduni wetu, juu sisi hiyo ndio tunajua. Tunapendekeza kama Mihiriga Kenda, serikali itupatie uhuru kama venye wamepatia kanisa. Kama ni Mkorino asubuliwe na kilemba yake, kama ni mwenye aenda Catholic asubuliwe na rothario yake. Hata sisi venye tunafuata utamaduni yetu, hata tu serikali ituachilie tu, si tuendelee na kufuata utamaduni.
Serikali iwezi tufuata ili hali ni yeye mwenyewe ametupatia nini cheti. Ile kitu tunafanya yote iko registered na hatufanyi kitu usiku, tunafanya mchana. Kama hiyo unasikia hao watu they were invited to come and see what we do. Unashindwa hao watu kwa nini wamepindua hiyo kitu? Wanasema wao ndio wamekuja ati kuvamia. Walikuwa wameambiwa wakuje wakati kila mtu wako wajionee, bila kuambiwa wajionee. Wakaja wakasema wamefunga na wakashika watu. Aende kwa OB zake zote aseme alishika mtu ako na hii, mtu mmoja. Atoke hapa aende kwa clubs zote, clubs usiku, social clubs zenye unaenda huku utupatie mmoja, ama utoke hapo uende kwa lodging utuambie umekuta huyu akiwa kwa lodging. Sasa hatuna kesi kama hiyo. Hata ukienda police station zote hakuna kitu mtu mmoja wetu ameshikwa ati amefanya. Sasa hiyo ingine inatoka wapi?
These actions target our cultural identity and violate our constitutional rights to freedom of worship, culture and association. We will cooperate with lawful investigations, but will vigorously defend our members and protect the child's rights. The truth will prevail and the organization will continue its mission of cultural preservation and lawful community service.
Mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga.